Hapo tunaonyesha namna gani ya kuotesha Super Napier au Juncao grass. Wakati wa kuotesha inatakiwa kati ya mstari na mstari iwe futi 3 kama hivyo inavyoonyeshwa hapo. Imefika futi 3. Unaona kutoka mstari mmoja hadi mstari mwingine ni futi 3 ndizo zinazotakiwa katika kuotesha Super Napier. Lakini pia kati ya shimo na shimo pia inatakiwa iwe futi 3. Inatakiwa iwe futi 3 kati ya shimo moja na shimo jingine, kama vile pale unavyoona inavyokuwa. Inatakiwa iwe futi 3 kati ya shimo moja na shimo lingine. Sasa baada ya hapo sasa, baada ya kuchimba mashimo yako utatakiwa uchanganye udongo na uweke mbolea. Mbolea ni ya samadi. Kwa hiyo unachanganya mbolea ya samadi kama hivyo anavyochanganya hapo. Hiyo ni mbolea ya samadi, hakikisha umeichanganya vizuri na udongo. Ukimaliza sasa, udongo ukishachanganyika vizuri na samadi, kinachofuatia ni kuotesha mbegu yako ya Super Napier. Hebu onyesha kwanza unaoteshaje, ni vitu gani unatakiwa kuvizingatia wakati wa kuotesha Super Napier. Hebu tuonyeshe hapo.
Vitu ambavyo unahitajika
Sauti, sauti.
Vitu ambavyo unahitajika kuzingatia katika kuotesha, unatakiwa uangalie hizi vikonyo ambavyo vinaonyesha jinsi vinavyochipua. Unaotesha kuelekea huko vinavyopanda.
Kwa hiyo vinatakiwa viangalie juu hivyo vikonyo, si ndio? Ehe, alafu
unafikia mpaka kufikia usawa ambao kikonyo cha mwisho ambacho kinaweza kushusha mizizi na kukutana na udongo.
Kwa hiyo ina maana mbegu yetu hatuifukii yote ndani.
Ndio, mbegu hatufukii yote mpaka ndani, yote mpaka mwisho.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo hivi tayari ameshafukia mbegu yetu, kama unavyoiona ndio hiyo hapo. Hiyo hapo imetokezea hii hapa. Hii hapa unaona kidole hicho hapo. Hapa ndio mbegu yetu iliko. Kwa hiyo hautakiwi ifukie yote iwe ndani. Na vile vikonyo alivyokuwa anavizungumzia ni kama ili jicho unaloliona hapo. Maana yake hapo ni kitu ambacho ni nani ambayo inataka kuanza kuota, hii hapa hii kama unaiona. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba sasa hapo mbegu yetu itaweza kuota vizuri bila kuwa na shida. Na ukageuza chini, haya macho yakaangalia chini, maana yake mbegu yako haitaota. Tunaendelea kuotesha. Unaona hapo, hiyo ni Super Napier, hiyo ni Super Napier pamoja na Juncao grass. Zote zinaoteshwa kwa kutumia vipimo sawa na njia ni moja wapo pia. Kwa hapo anatuonyesha nani namna nyingine, kwa mfano mwingine anazingatia yale yale mazingatio aliyoyasema kwamba mbegu yako hakikisha vikonyo vinakuwa vimeangalia juu, lakini pia hauifukii yote, na pia uangalie usije ukaiweka juu chini. Hebu tuonyeshe juu chini. Hebu chukua kikonyo kimoja hapo tuonyeshe juu chini inakuwaje. Unaona kwa mfano kama hii hapa, shika hilo onyeshe juu chini. Unaona kwa mfano kama hii mbegu hii hapa inaonyesha kwamba ilitokea wapi. Huku ndo ambapo ilikuwa imeshikilia kwenye shina hapo. Hapo hivi aliposhika kwenye mkono huku wa kushoto. Hapo ndipo inapoonyesha, toa mkono mmoja. Hii hapa hii ndio inaonyesha kwamba ndipo mbegu ilikotoka. Kwa hiyo unatakiwa uonyeshe wakati wa kuotesha usije ukaigeuza kichwa kikaangalia chini, miguu ikaangalia juu. Kwa mfano ukigeuza namna hii, unaona mbegu ilivyokaa. Unaona mbegu ilivyokaa hapa, tayari nitakuwa nimegeuza kichwa chini, miguu juu. Kwa hiyo wakati wa kuotesha hii ndio itakuwa iko chini kwenye udongo. Huu upande huu ndio unaanza kwenye udongo, alafu ule upande wa mwisho huu unabakia juu kama tulivyosema, na una twist mbegu yako ikae kwenye engo 45. Inakaa kwenye engo 45 kama hivyo tulivyokuwa tumeonyesha mwanzoni. Hapa anaonyesha mara ya mwisho namna gani ameshachanganya udongo. Hapo sasa anafukia tena mbegu kwa mara ya mwisho, anazingatia vile vitu vyote ambavyo tumevizungumza wakati wa kuotesha mbegu. Kwa hapo tayari mbegu yetu ameiweka kwenye nyuzi 45 na hajaifukia yote, inatakiwa ibakie juu kidogo kwa ajili ya Kuna mstari ambao haujawekwa. Kwa pale juu pale. Hebu sogeze karibu hapa. Hebu sogeze karibu hapa ionekane. Hiyo nyingi naona ni Super Napier hiyo.